And Mr. Thuku.
Ombi la mwanahabari wa runinga ya Citizen Jacque Maribe la kutaka aachiliwe kwa dhamana litaanza kusikizwa Jumatano wiki ijayo. Jacque pamoja na aliyekuwa mchumbake Joseph Irungu wameshtakiwa kufuatia mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani.
So in the meantime, the accused person to be remanded in custody and be produced in court.
Jacque Maribe akieleza mahakama mbona anastahili kuachiliwa kwa dhamana. Mwanahabari huyo anasema anawindwa na upande wa mashtaka kwa sababu alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mtu anayeshukiwa kuhusika, akamruhusu kuishi kwake mbali na kutumia gari lake katika shughuli zake za kila siku. Maribe anasema isipokuwa ukweli wa uhusiano wake na mhusika mkuu, upande wa mashtaka hauna shahidi wala ushahidi unaomhusisha na mauaji hata kidogo. Monica Kimani alipatikana ameuawa nyumbani kwake mtaani Kileleshwa, na baada ya uchunguzi wa wapelelezi, Maribe na mchumbake Joseph Irungu walizuiliwa na kufunguliwa mashtaka ya mauaji. Jacque Maribe anasema bila shaka mshukiwa wa kwanza alikuwa mchumba wake wakati huo na ni wazi walikuwa wakizungumza. Katika ushuhuda wake mahakamani, Maribe kupitia wakili wake Katwa Kigen anasema si vyema kwa polisi kutumia mazungumzo yake na Jowi yaliyoambatana na uhusiano wao wa kimapenzi kama sababu ya kumnyima uhuru wa dhamana. Mwanahabari huyo anazidi kueleza kwamba hajahusika kwa vyovyote mazungumzo na mtu yeyote kujadili swala la mauaji yaliyo mahakamani na hakuna mazungumzo yake yanayohusiana na mauaji unavyojaribu kuashiria upande wa mashtaka. Wapelelezi walidai kwamba Jowi alichoma nguo zake nyumbani kwake Maribe baada ya kuhusika katika mauaji ya Monica. Madai hayo yanapingwa na mwanahabari huyo. Jacque anasema na namnukuu, si kuwepo iwapo kitu chochote kilichomwa na hakuna madai kwamba nilikuwepo kitu chochote kikichomwa. Mimi kibinafsi si kuidhinisha shughuli ya kuchoma kitu chochote. Aidha, Maribe anadai polisi walitumia njia zisizostahili kujaribu kumshurutisha kuzungumza akiwa korokoroni Gigiri. Anasema polisi walitumia jamaa kwa jina KK Omondi aliyejidai kutiwa mbaroni na polisi kwa madai ya ulanguzi wa dawa za kulevya. Anasema Omondi alitumia mbinu nyingi kujaribu kuzungumza naye na hata kujaribu kusema vile anavyomjua. Kwa mjibu wa Maribe, KK Omondi alikuwa anahudumiwa tofauti na washukiwa wengine waliokuwa wamezuiliwa. Chakula chake kilikuwa tofauti na aliingia kwenye seli akiwa amevaa viatu vyote kinyume na ilivyo kawaida. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.